Chochote, kuleni chochote mnachojisikia, mimi nitakuja kuclear, sawa?
Ila serious babe, leo umenikera sana na sijapenda hichi kitendo.
Unachotaka wewe ni nini? Baba, nimekushushia vyombo hivi hapa. Hao watoto watundu wanajua michezo yote. Ungeondoka hapa ungekuwa mweupe, na nakuhakikishia kama ungejaribu leo, kesho ungeniambia turudi hapa. Wewe kuna vipindi vinakupita, omba notes Manyanya. Una feli kinoma mwanangu, yani vitu hivyo unaacha, unataka mabibi au? Ah, Manyanya, usipofungwa wewe mbwa utakufa wewe. I swear to God.
Mati mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Sisi kama wazazi wako tumejadili na tumekubaliana kutokana na haya yanayoendelea kwenye familia yetu, na wewe ukiwa kama mtoto, naomba uyafate. La kwanza, sitaki uwe karibu na huyo Manyanya. Yaani katika hii familia hatumtaki kabisa, na sio tu kuwa naye, yaani hata hapa asikanyage kabisa, na ingekuwa inawezekana tulipanga tukuhamishe.
Okay.
Unasoma mpaka masters unarudi, inakuprove you know nothing. Marriage za watu wamesoma ndizo zinaanguka. As a matter of fact. Eh? Hata niona marriage counselor ako na masters na yeye hana marriage. Mpaka unashangaa. Hata hapa Ulaya nilipoenda Marekani nilishangaa sana. I ignored. Mpaka unasikia kumwambia si uache counseling, urudi sasa uache kuignore people.
Ndũngĩmenya we kĩnũgũ gĩkĩ ũrĩ mũndũ mũmata wesukajua. Nilisema namba 6, namba 6 na 8, ikiwa kwamba namba 6 itaruhusu namba 8 akapatia mrembo wa pale kwa banki. Alright.
Shauri ni moja maandamano, kila mtu ajiangalia, sababu unaenda maandamano kidogo kidogo, unasikia mwenzako amekufa, unasikia rafiki yako, unasikia dadako amekufa, alafu una demand your right, mlipwe. Eh.
Sawa sawa, wakilisha sana wanangu wa Mlolongo.
That are not righteousness. Opening up atmosphere for your partner to be able to speak to you, insecurity will soon happen. Because sometimes they are actually in a fix, not knowing what to do or how to do it. They need to talk to you, but you are a closed channel.
Yes. But you are,
So the person sits there trying to deal with a situation they should never deal with alone until they actually get burnt. Then you now say, oh, this is the kind of mama useless. I thought you were born again. No.
Kama bahati mbaya. Wewe hata wewe mwenyewe ulikuwa umeenda pale, umeenda kumvizia mume wake. Mimi nakujua, sisi ma midfielder tunajuana. Mimi nikicheza namba 8, wewe unacheza namba 6.
Wewe koma wewe. Tena jiheshimu Mndeme. Alafu mtu mwenyewe hujionei hata aibu yani. Mtu mwenyewe kitandani hujiwezi, sekunde mbili tu upo hoi, unataka hayo madhaifu mpaka jirani akayajue. Nishakwambia Mndeme, usinizalilishe kwa majirani. Fanya vitu vyako vyote, tembea na wasichana huko ambao hawanijui, lakini sio hawa majirani hao. Kwa hiyo unataka mpaka madhaifu yako na yeye ayajue, si ndio?
Sikiza nikwambie, kuna kitu cha malawana, au sio? Midfield kisheti mwenyewe mzee wa bakwa. Mimi siangaliagi mtu kulizika. Mimi najiangalia mimi kwanza, au sio? Nikishapiga zile pasi zangu, au sio? Siangalii sana masuala ya performance. Nikishapata goli tu ni fresh. Sasa wewe ambaye unataka timu yako mpaka ile watu zipigwe huku zipigwe kule, watu washangilie, hiyo wewe, mimi habari hiyo sina. Mimi nikishalizika mimi imetosha.
Nishakwambia sitaki nikuone na huyo dada. Yaani nitafanya kitu kibaya. Uzuri kichwa changu unanijua. Hey.
Alafu kwanza masuala ya kuoneana wivu kwenye simu yameanza lini na yametokea wapi? Nachotaka kukwambia kwanza, kuanzia leo hii simu yangu ikome, sawa? Ione kama kituo cha polisi, sio? Unanielewa vizuri?
Okay.